Wameogopa kuingia, na imagine tuko na watoto wetu huko juu, so wamerecommend wakasema kwanza watu watoke, mzee alete engineer apite aende through aangalie aone kama aipe approval of ratings, aseme inafaa watu kukaa. But in the meantime tunaomba wale watu wanakaa watoke kwa hizo buildings until such a time tutarudi tena kama county na NCA tuseme the building is fit for occupation. But in the meantime ningeomba watu wetu, wakati unafanya building anything, cheap is expensive. Make sure unatumia engineers, make sure una get the right approvals.
Na sasa tuko na ile inaitwa National Building Code ambayo ilianza tarehe 1 March, ambayo sasa imegeuza mambo ya mijengo. Kwa hivyo mijengo yote hata tukiangalia ikienda mbele, tafadhalini na waomba wananchi mjue building lazima zianze kukuwa na lift zenye zinaenda juu, na hiyo mambo yote hapa hivi, hiyo information iko kwa ofisi ya county, na tutakuja hapa sisi wenyewe hivi karibuni kutrain wakazi wa Laikipia na hata Wananyuki ndio waelewe. Mnajua tuko na hapa affordable housing na pia sisi tunaangalia hiyo project, but kwa sasa ningesema kazi yetu inaendelea na tunashukuru wananchi wenye wametokelezea hapa pia wakatupatia maoni na kazi inaendelea. Na changamoto kwa wananchi ni kwamba ukiona building yoyote yenye inakaa ni kama haiko sawa ama mjengo yenye inaanza, sisi tuko na whistleblower, unaweza tuma SMS, unaweza piga simu. Venye mmeuliza, tunajuanga hizi vitu aji, ni wananchi wanatuambia. So wananchi muendelee pia na hiyo kazi mzuri.
Tumefika hapa kwa hii site siku ya leo kuangalia hii haya majengo mawili ambaye kwa hakika mkiangalia zinakaa haziko sawa, na ndio tumefika tuweze kusaidia kwa jukumu yetu serikali kuu na kaunti ni kuhakikisha kwamba nyumba zote zimejengwa kwa njia sawa ambaye haina dosari na iko safe. Na vile tumekuja kwa sababu jukumu letu ni kuangalia usawa na ubora wa ujenzi Kenya yote, na tumeangalia nyumba kweli, tukakuwa pia na mwenye nyumba ambaye alikuwa hapo karibu ambaye ni huyu, na tumemwambia ile kitu ya kwanza lazima tufanye kuhakikisha safety ni watu wote wahame kwa hizi nyumba mbili. Evacuation ambaye tukishirikiana na county itabidi wapeane hiyo evacuation notice, watu wote wahame. Halafu tumempatia siku 14 which is 2 weeks atafute yule mwenye amehitimu structural engineer akuje akague hizi nyumba mbili, atengeneze report, apeleke kwa county ya Laikipia na apeleke kwa NCA, na kulingana na hiyo report vile itatengenezwa, ndio tutachukua hatua. Na kama hiyo report itasema nyumba haiko sawa, either itarekebishwa ama ibomolewe, lakini hawatarudi ndani mpaka report itolewe ya kuhakikisha usawa wa hizi nyumba mbili.